Nasema nashukuru sana kwanza kwa kunipa hii maiki kuongea nayo, nashukuru. Mimi naitwa Mohamed bin Salum Chembela au ukipenda niite mzee wa kibuyu cha Yanga Mwandege. Kwanza nataka kumpa pole sana ndugu yangu mmoja anaitwa Bad Boy, nasikia kula kwake sasa hivi kwa tabu, yuko Zanzibar. Kula yake shida sana. Mimi namwambia aendelee kula, vinginevyo atakufa. Simba pale ilipofika ndo saizi yake. Wanasemaje mjukuu wangu? Mimi nasema nimefurahi, nimepata goli moja, nimepata pointi 3. Umeona, na aliniambia chupu chupu, lakini kumbe chupu chupu ile iko Ruangwa. Umeona, chupu chupu ile iko Ruangwa, ndio ile iliyotokea jana. Mimi namlaumu sana yule nini Kitambi, siji Kitambi, yule kocha wa Namungo, yule mtu mbaya sana ujue, kwa sababu alikuwa hana haja yoyote ya kufanya sabu pale kiutaalamu. Anaongoza goli dakika ya 75, unafanya sabu ya nini? Na bado dakika ngapi hapo mpaka watu washindwe kuvumilia? Lakini kwa sababu yule ana damu ya mchakato, basi inshallah wamepata goli moja, draw inawatosha. Lakini ilikuwa wanakufa.
Simba alikuwa anakufa tena.
Hey, haki ya Mungu alikuwa anakufa. Kwa kuwatoa wale watu wale waliowatoa wale ndo kasababisha Simba apate goli. Kwa sababu wale watu waliowatoa wanamjua sana Fili. Umeona? Sasa yeye kawatoa, kuna nini tena? Kamuingiza Kichuya, Kichuya kirusi. Yule mwingine naye kirusi. Sasa unafanyaje? Kuna mpira unaenda mbele tena? Au wewe si umeuangalia walipoingia wale ilikuwaje? Lingine nini unasema ndugu yangu?
Kileleni, upo kileleni. Vipi hali ya kileleni?
Narudia tena leo, narudia tena leo. Yanga ndio bingwa. Niliwahi kusema kabla ya mechi zote hizi. Yanga ndio bingwa. Anasema mwingine, oh sijui mechi bado, sijui nini, sijui nini. Yule mwendawazimu aliondoka hapa. Wewe mechi bado, wewe mziki wa Yanga ukasema mechi bado. Nani anaweza kumfunga Yanga sasa hivi tena alobaki? Alobaki alikuwa yule baba yao Simba kachukua Hamsa. Sasa nani tena mwingine alobaki? Yule kaleta leta ubishi, yule mtoto mdogo Kosti. Umeona? Kaja kucheza mpira wa kijinga, hauna maana, mateke nini, lakini matokeo yake Waheda kaibeba, tatu tumechukua. Tuna ngapi unajua sasa? Tuna 21.
21 ndio.
24 goli 21. Wewe unataja goli ndio pointi. Wewe vipi?
Za halali ni 21.
24 goli 21. Sasa hao wanaosema Yanga bado, ina maana kwamba nitakawafukuza mimi nitakuwa nimekaa au na mimi nitakimbia.
Poteza goli 5.
Sasa nikikimbia kuna nini tena? Alafu mimi sioni sababu babu, najiuliza sana, sioni sababu ya mechi ya Azam na Simba kuisogeza mbele vile. Sababu yake nini? Labda nyinyi waandishi wa habari mnayo siri hiyo.
Kwa wewe ulitaka ichezwe karibu kwa nini Chembela?
Si imepangwa? Si imepangwa babu? Sasa kwa nini sichezwe? Mechi imepangwa, ilibidi wacheze. Labda wewe mwandishi wa habari ndugu yangu unajua.
Unapenda kuona timu zako wakilalamika.
Sio kilalamika, wamalize michezo. Haya masuala ya vipolopolo haya, watu wanalalamika. Sio mimi, watoto walikuwa chini huko wanalalamika. Kwa nini Simba anawekewa vipolo vingi? Mimi mtu mzima, yule tena nishamuweza yule. Raundi ya pili asimame vizuri. Wengine ikiwa tarehe 10 atachukua 10. Tushamjuilia sasa hivi.
Tarehe 10, tarehe 5
Atachukua 10, atachukua 5. Tarehe yote atakayopangiwa ndo goli zake hizo hizo.
Tarehe 30 tunayo.
Nakwambia goli atakazopangiwa siku fulani anacheza Simba na Yanga ndo hizo hizo.
kwa kulingana na tarehe.
Tushajua nyayo zake. Nyayo zake tushazijua. Hamna tabu. Bibi nilikwambiaje? Yanga ndio nini?
Yanga ndo bingwa.
Mbona mashabiki wa watani zako Simba sasa hivi hawataki kusikia lolote zaidi ya uongozi kujiuzuru.
Nasemaje?
Chembela vipi hapa?
Nasema hivi, wale mabwana kusema kwamba viongozi kwamba wajiuzuru ni sawa sawa. Hata sisi Elis alituambiaje? Mimi naleta watu. Endapo tutakosa ushindi na tutakosa ubingwa, umeona, mniulize mimi. Sasa yule anasema kwamba waulizwe nini? Kocha au nani? Wakati Elis ndo ametuambia hivyo, tukakosa ubingwa tukamuuliza, "Eh bana vipi?" Anasema tulieni.
Nime
One mistake ile. Nitawaleta watu, na kweli kawaleta watu tunawaona.
Anayeulizwa kiongozi, kiongozi ndo anatoa hela. Huwezi kumuuliza mtu mwingine, na kiongozi akiharibu ndo huyo anastahili kufukuzwa. Mimi kwanza nataka niwaambie wana Simba, wana Simba wote Tanzania, Muhindi sio mtu wa mpira. Hiyo mimi nawaambia, Muhindi sio mtu wa mpira. Manji sisi tulikuwa tunampenda sana, lakini alikuja akatupigia hesabu kubwa. Yaani tuliona mpaka lile jengo leo linaondoka. Umeona hiyo? Mama Karume akasema haiwezekani. Kwa hiyo waelewe kwamba Muhindi sio mtu wa mpira. Muhindi ni mtu wa biashara. Mwarabu ni mtu wa kutaka sifa. Kwa hiyo hapendi kudhalilika. Kwa hiyo wajue labda wamuue yule nini?
Sijakuelewa Chembela, unataka kumaanisha nini hapa?
GSM. Nataka kumaanisha kwamba Mo hafai. Mo alikuja Mbagala kuchukua timu yetu kashindwa. Mtu mwenye hela anashindwaje kuiongoza timu? Azam si yule pale? Mbona bado anayo timu yake? Sasa yule kaja pale kufuata biashara ya hela. Hilo walielewe. Anakaa kwenye kiti kavaa bukta, biashara bwana ngumu, mpira huu hasara nini. Simba ikifika stage fulani ya hela anakuja anakomba hela anaondoka. Biashara ngumu, anakuja anakomba hela anaondoka. Kwa hiyo wakae wale Waswahili wenzangu na Wandengereko na Wazaramo na Waluguru wa kabila gani, wajiulize kwamba Muhindi si mtu wa biashara, hilo alielewe. Umenielewa? Na wewe nakwambia Muhindi sio mtu wa mpira, ni mtu wa biashara. Kwa hiyo waelewe hilo, Simba kwanza walielewe hilo. Umeona? Mimi wanaosupport kwamba Mo aondoke, mimi na imani kwamba kweli aondoke. Hana faida. Utajiri wake haujulikani. Kaahidi kwamba ataweka bilioni 20, hatujaziona bilioni 20 hata kwenye makaratasi labda ya magazeti. Sasa huyo mtu anakuja kutaka kuongoza mpira, anataka kuongoza nini? Elisa anakuambia sasa hivi naenda kuongeza watu. Sio watu wa picha, watu. Kwa sababu Simba kachukua watu wa picha. Tuwaone kama wamesajili watu fulani. Sasa kama yule nani umesema nani yule Onana yule mwenye nywele nyingi. Sasa yule si stage show yule, kwani ana nini yule? Yule stage show, si umeona jana kaingizwa kafanya nini? Ha? Kaingia sisi yule mtoto tu wakiteleza Simba tunamchukua. Yule kamanda Fili wakiteleza tu tunaye. Kama tulivyomchukua Tambwe na yule akiteleza tunambeba. Yule anaweza kucheza mpira Yanga, sio Simba. Simba pale hakuna watu wa namna yake. Umeona hiyo? Watu wa namna yake pale Simba hakuna. Lakini Dar es Salaam Young Africa huku wapo. Wakumlisha wapo na yeye wakualisha wapo.
Ana performance
Umeona hiyo? Lakini Simba pale kapotea.
na alikuwa majeruhi.
Kwa hiyo nawaambia ndugu zangu wa Simba, ili afu nawashauri Yanga wasirudie tena tabia ya aina hii.
Alikuja kama Dube, kama mnamkumbuka Dube alivyokuja Azam.
Tabia ipi man?
Dube
Hii tabia ya kumfunga mwenzio goli 5, hii asirudie.
amerudi tena.
Hata kama uko vizuri, 3 zinatosha. Umeona, wangekaa tu basi tukabadilisha. Sawa, angalia sasa hivi kuna ugomvi mkubwa.
Pili kaja msimu wa kwanza kaenda majeruhi.
Sababu yake sio sababu ya nini? Sababu yake goli 5. Kama kuharibu huko nyuma swali haribu, mbona walikuwa hawajapiga kelele? Lakini ile hamsa ile mzigo mkubwa. Sasa mimi nasemaje, nashukuru kwa kuja kwenu kuniambia, kuniongee. Nasema kwamba nawapa pole Simba, wastamili, mwakani watakuwa sawa. Mwakani watakuwa